Kakoso, najua unanisikia. Roho za watu haziendi kwako leo.
Muungwana, unataka kufanya nini sasa?
Sitaki kupigana leo, lakini nataka kusikia ardhi ya nyumba yake anasemaje.
Ardhi naongea?
Metalaula shita.
Kila sehemu ambayo damu ilimwagika huwa ina kumbukumbu. Hapa hapa kuna alama ya namba 6. Kuna msichana mwingine anatembelewa leo.
Anaishi karibu ama?
Ndiyo, hayupo mbali na maeneo haya na yuko hatarini leo.
Huyo ndo jirani aliyeripoti kwamba alisikia kelele ya mtu akipiga dirishani.
Sauti yake bado ipo juu ya paa.
Hii ina maana gani?
Sengo alikuja hapa lakini hakumaliza kazi yake, na Mama Tunu ndiye mteule wa sita niliyekwambia.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Anatakiwa kusafishwa kiakili, na kama hatutafanya hivyo, Sengo atarudi na kumaliza kazi yake.
Niliona mtu mrefu hana uso. Aliponisogelea akaniambia niende naye.
Nakuomba mama utulie, tuko hapa.
Mama yangu, ulijaribu kupiga kelele?
Nilipopiga kelele alitoweka kama moshi, na aliniambia kesho atakuja saa hii.
Sawa, basi leo nitaweka kinga.
Eh? Kinga gani?
Kinga ya maneno na wala sio ya damu. Hapa kwako hapa wala hakuna uchawi, ila kinga hii nitakayoiweka ni kwa ajili ya ulinzi wa roho yako.
Sengo akija atakupata.
Nataka anipate.
Lakini kwa nini unataka kupambana naye?
Kwa sababu mimi ndiyo kikwazo chake kikubwa. Sengo akimaliza watu 10, nguvu zake zinaongezeka, na mimi nitaendelea kuwa kizuizi kwake mpaka dakika za mwisho.
Muungwana, unaogopa?
Najua ninaweza kufa, lakini kamwe sitaacha watu wafe kwa ajili ya tamaa ya mtu mmoja.
Muungwana, Sengo anafika hapa.
Ndio, yupo karibu sana, lakini leo hawezi kufanya kafara yake.
Kijana mdogo, umeingia kwenye vita ya watu waliokutangulia. Huu usiku ni wangu. Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo.
Hapana Sengo, huu usiku sio wako. Huu usiku ni wa mimi na wewe. Kakoso, najua unanisikia. Roho za watu haziendi kwako leo.
Usipigane na vitu usivyovijua.
Moyo wako una uoga Kakoso. Kama wewe ni jasiri, njoo tupambane.
Bwana Muungwana, mbona haraka hivyo? Kuna tatizo?
Kakoso yupo karibu sana, anahitaji mtu wa saba. Kwa hiyo nenda nyumbani sasa hivi na hakikisha utoke ndani.
Sawa, nimekuelewa. Mimi sitatoka ndani. Lakini hali itaendelea kuwa hivi mpaka lini? Ina maana huwezi kukabiliana nao?
Ndio maana natoka muda huu ili asiende kwa mtu mwingine. Ila muhimu ni kwamba hakikisha utoki ndani. Hii ni kwa ajili ya usalama wako.
Mgalu, mbona mambo yanazidi kuwa makubwa hapa mtaani kwetu? Na hizi taarifa ni nani waliokupatia?
Mimi hizi taarifa amenipa Bwana Muungwana.
Muungwana? Hata mimi namsikia, lakini naomba kuuliza swali. Unamwamini kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa mimi nimepanga kwa Bwana Muungwana. Na yule bwana ana karama ya peke yake. Yaani ana uwezo wa kujua au kuona au kutatua jambo ambalo binadamu wa kawaida hawezi kulitatua. Na isitoshe ameshawahi kunisaidia mimi kwenye mambo yangu fulani fulani. Na ni mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyatatua. Nilihangaika sana, lakini yeye alikuja akanisaidia. Hivyo nakuomba ufanye kama nilivyokuambia. Wasisitizie vijana wenzako wasitoke nje usiku wa leo. Na ikiwezekana hata kuanzia muda huu tunaozungumza.
Muungwana, watu wengi mtaani wanaongea kuwa Kakoso amerudi tena na wanaogopa kutoka nje.
Sengo ndiye anayemchezesha kama kijiti. Kakoso kwa sasa hana akili tena, ni kivuli cha tamaa.
Hivi kuna mtu wa saba kweli?
Ndiyo, tena yuko karibu kuliko hata mnavyodhani. Ila